Ni SK Vlog Africa.
Azimio la Kagera bwana, imetokea pale ambako Mheshimiwa Rais alipo tarehe 8 nadhani mwezi wa 11 alikuwa Bunazi, akatoa agizo, unaweza ukasema. Kwa yeye lilikuwa kama pendekezo tu, lakini yeye ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo anapotoa pendekezo kimsingi ni agizo kubwa nene, lazima ulitafakari. Na pendekezo lake lilikuwa ni kwamba timu ya fursa, na kwa kunitaja, kwa nini hamuendi Bunazi au Kagera na kuzungumza na watu kuhusu fursa zinazowazunguka, ukizingatia wako mpakani, ukizingatia kwamba kuna nafasi na ni eneo ambalo lina nafasi ya kuwa na fursa nyingi sana. Kikweli mwaka huu kiratiba tulikuwa hatuna ratiba ya kwenda mkoa wa Kagera, lakini anapotokea mkuu akisema jambo kama hilo ni amri, lakini na amri ambayo hutakiwi kuitekeleza kwa udogo, unataka urudi na kujipanga.
Mbona rais anakuja kutukumbusha hatuwezi kufika Bunazi, Ruge,
No, tunaweza, lakini nadhani tuna mipango. Mwaka huu tulipanga mikoa 15 na mikoa 15 ndio ilisababisha tupange ratiba hivyo. Yeye kama ameona pia ni kitu cha muhimu, tunasema kweli inawezekana labda tulipitiwa katika kupanga kwetu. Plani yake au mapendekezo yake tukayabeba. Tukawa tunagundua kwa sababu bahati nzuri tuko kwenye mwisho wa fursa, ndio tunamalizia kwenye kilele ambacho tulikuwa tunapanga kufanya Dar es Salaam. Kwa nini tunamalizia katika mazingira ya kawaida ya udogo? Kwa nini tusichukue lile pendekezo lake? Tuchukue changamoto zote tulizokutana nazo nchi nzima, tuzitengenezee mkakati kwanza ya kuhakikisha kwamba zinaondoka, na tunawasimamia serikali wanaziondoa, lakini pia tunatafuta maeneo ambayo tunayaona kabisa haya ni maeneo ya watu kutoboa. Tunaona kabisa kwamba tunapoita na vijana wanapozungumza kwamba kuita kutoboa, sijui kupasua puto, sijui kufanya yale maneno yote unayosema, lakini kuna haya maeneo. Haya maeneo haya pamoja na kusema kwetu kote, tusipoweza kutengeneza mazingira ya kuondoa zile changamoto, tutaonekana kama ni watu ambao tunazunguka, tunazunguka, tunazunguka tu. Changamoto nyingi ni za kawaida. Changamoto za katika mazingira ya kawaida, kuna changamoto za kodi. Mnapokuwa mpakani kwa mfano, umeelewa? Tofauti ya kuelewa vitu vya import duties, sijui umeelewa, export duties, kuondoa vikodi vidogo vidogo, kuingia TRA wanafanyaje, wewe unapoanzisha biashara unayofanya huku na huku, yako mengi mno. Tukagundua kwamba hebu tuchukue haya yote haya, twende Kagera,
kwa azimio?
tutengeneze azimio.
Je, tofauti yake na azimio hili kubwa sana na zile fursa zilizopita, labda Mtanzania aliyeko Bunazi na Mtanzania ambaye anasikia ili azimio
Swali zuri sana.
alichukuliaje kwa uzito gani?
Swali zuri sana kwa sababu katika fursa tunamwambia mtu mmoja mmoja, fursa iko hapa, fanya hiki, fanya hiki. Katika azimio tunaijenga na tunabeba ajenda ya kitaifa. Tanzania ilikuwa inaongoza kwa miaka mingi kama the number one exporter wa kahawa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Leo sijui ni ya 4 huko. Azimio letu sisi vijana ni kusema kwamba sisi kama vijana tutaitumia teknoloji mpya, tutatumia mbinu za kisasa, tutatumia taarifa tunayopata toka serikalini na nafasi tunazozipata kuhakikisha tunarudi kuwa namba moja. Sasa maazimio ni malengo makubwa ya kitaifa. Azimio sasa, ndani ya hayo malengo makubwa ya kitaifa, mtu mmoja mmoja atafaidika. Fursa ni jambo la mtu mmoja mmoja. Tunapozungumza azimio, maanake sisi wote kwa pamoja tumekaa, tumeamua kuweka mikakati ya dhati ya kusema haya mapinduzi haya ya kifikra ya vijana lazima yafanyike. Hawa vijana wanaolalamika lalamika, tunaposema azimio, moja ya sehemu katika azimio ni kusema tunataka kujenga kizazi cha vijana ambao hawana malalamishi malalamishi. Vijana wanaopiga kazi kwa sababu wanajua vitu gani vipo vya kufanya kazi. Vijana wanaopeana taarifa. Vijana wanaokataa wote kuwa kaa. Yaani hayo yote ni maazimio ambayo tukiyaweka na vijana wote wakasema jamani, mimi nalisupport lile azimio. Ina maana unabadilisha kabisa mindset ya Mtanzania wa sasa tunayemsema sisi.
Kubadilisha mindset. Jana kulikuwa na ugeni kutoka kampuni kubwa sana ya mafuta ya Total, na tukashuhudia rais wa Afrika akizungumza Ikulu pale.
Ndio.
Bila shaka Kagera ni moja kati ya mikoa inayopitiwa na bomba la mafuta kutoka Uganda.
Yaani kabisa.
Elimu ya mindset tunasema kuelimisha vijana, pengine azimio hili linaweza likawa chachu ya kuwafikishia fikra.
Yaani kabisa. Azimio hilo ndio pale ambako unakutana na rais ambaye sio mara moja.
Kila anapofungua mdomo kuzungumza kuhusu fursa au kuhusu bomba la mafuta, anaweka msisitizo kwenye nafasi 10,000 za ajira za Watanzania. Yaani yeye neno lake ni hilo. Lakini sasa unapokuwa na rais anasema hivyo, lakini una Watanzania ambao hawako tayari. Una Watanzania ambao vichwa vyao haviamini kwamba kuna nafasi, kwa sababu wanaanza kujiuliza, sasa mimi nitafanya nini pale? Hapo ndio tunaanza kuzungumza kuhusu mindset. Mindset yetu sisi lazima igeuke iwe na watu ambao hawajaambiwa kuna kazi gani, wako kwenye foleni wanasubiri. Hiyo ndio mindset tunayosema sisi. Mindset ni watu ambao wanajua bomba linapita wapi, linapita kijiji kipi, kijiji hichi kina nini. Hivi saa ingine lazima unakupewa fursa, lakini fursa hupewi, fursa unachukua. Ndio maana neno la fursa msingi wake mkubwa wanasemaga ni kamata fursa, kwa sababu huwezi kupewa fursa. Nenda kachukue opportunity. Hapa ndio bomba linapita, basi hapa kunahitajika kuwa kuna facility za vyoo, kwa sababu watakuwa watu wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo lazima watahitaji kwenda chooni, au hapa kutakuwa kuna sehemu ya chakula inahitajika. Hiyo haihitaji kupewa. Kwa hiyo tunaposema mindset, tunasema tumbadilishe kijana wa Tanzania kabisa. Tunapotoka Kagera, yani iwe kama Watanzania na vijana wa Tanzania wamezaliwa upya. Vijana wa Tanzania hawajawahi kukaa kwenye jambo lolote la kwao kwa pamoja ambalo sio la siasa, wakatengeneza mpango mkakati mmoja. Hili sio jambo la siasa.
Na njia hii ya kuzungumza kama dialogue ni daraja la linaweza likawasaidia vipi vijana wa Tanzania?
Yes. Hii ni dialogue ambayo tumetengeneza sisi. Tumeamua kuunganisha daraja la rasilimali ziko wapi na watu wako wapi wanaotaka. Tumetengeneza daraja, tumeanzisha portal ambayo tunataka watu wote anayetafuta information akiingia mle ndani ajue. Unajua sisi tunapozungumza kuhusu fursa mwaka huu tofauti yake ni moja. Hatutaki kusema juu juu. Tunaweka taarifa rasmi. Tanga Fresh wanahitaji lita 120,000 kuanzia Januari za maziwa, 120,000. Lakini ukiwauliza leo hawapati hata lita 70,000. Kwa hiyo kuna fursa, kuna gap, si ndio, ya lita karibu 50,000 au labda 60,000. Kwa hiyo fursa ni nini? Fursa ni kumwambia kijana wa Kitanzania, kwa nini unahangaika na bodaboda? Kwa nini usinunue ng'ombe? Yaani fursa ni kumfanya Mtanzania au kijana aliyoko afikirie tofauti na mazoea, aondokane na mazoea, aone kwamba pale kuna demand, lazima niingie kwenye hiyo demand. Fursa ni ile kuondokana na ile mentality ya kulalamika na kusubiri kwamba huyu tumemchagua mbunge, sasa atuletee nini? Huyo mbunge anataka kuletea chakula nyumbani kwako. Sasa hiyo tunayokwenda kwenye Azimio, ndio tunataka vijana wote wa Kitanzania tubadilishe mindset zetu completely. Lakini pia tuambiane, hata tukibadilisha mindset zetu na tukamtengeneza Mtanzania ambaye tunaamini yuko tayari kwenda kupambana, huyo Mtanzania anataka kufanya nini na nini na nini, na maeneo yapi na yapi na yapi yako wazi. Kwa hiyo ndio msingi mkuu wa Azimio la Kagera ambalo tunafanyia Kagera, lakini tutalirusha Tanzania kwa siku mbili, na tutaona vijana wanadiscuss, wataalamu wanatupa mawazo yao, ili kilimo chetu ambacho kipo, lakini tunaamini sisi fursa namba moja ni kilimo, lakini lazima tudiscuss kwamba kilimo chetu kile cha kizamani tunakibadilishaje ili kiwe ni kilimo chenye tija na chenye uzalishaji mkubwa.
Labda wadau wengine muhimu ambao mnashirikiana nao katika kuratibu ili azimio kina nani?
Wale sponsors wote tuliokuwa nao kwenye fursa, Umoja wa Mataifa, Benki ya Letshego, kampeni ya usafi ya WASH, kwa sababu kote unakokwenda kule huduma za jamii bado ni muhimu sana, unaelewa. Lakini pia kuna wadau wapya ambao tunajaribu sana kuwaingiza. Wizara ya Viwanda na Biashara, namshukuru sana Waziri Mwijage, amesema mimi nalibeba ili jambo ni kubwa na nadhani linahitaji, na yeye kwa msaada wake pia anatusaidia kuona kama anaweza kashirikisha watu kama TanTrade, kuona kama TPSF, tuangalie watu kama SIDO, tuangalie watu kama TBS, yani watu wote na taasisi zote zilizozungumza, kwa sababu msingi wa haya tunayosema inaendana sambamba na sera ya kwetu ya rais anayopigania ya Tanzania ya viwanda. Kwa sababu unapozungumza kuhusu Azimio la Kagera, ina maana tunatengeneza msingi wa kuwezesha vijana wawe tayari kuingia kwenye Tanzania ya viwanda.
Ruge, hujagusia swala la maadili unapokuwa na azimio kwa vijana ambao wanaonwa wawe na fikra mpya chanya za kuleta matokeo mazuri kimaadili. Kwa ushauri wako wewe umekuwa mwasisi wa swala hili, na hivi sasa tunaelekea kwenye wiki ya kuelekea Tekelezwa kwa maadhimisho ya maadili na haki za binadamu, unashauri nini huku?
Maadili ni kitu cha msingi na ni kitu kikubwa ambacho nadhani inabidi tuendelee kukumbusha vijana wetu. Unajua dunia inaposema imekuwa kijiji na hii globalization na watu kufika, kuna kujisahau kwingi. Kuna mengi mazuri ya kupata na kujifunza, lakini kuna mengi mabaya pia ya kuacha. Sasa yale ya kuacha, sisi tuliotangulia kiumri, tuliotangulia kiexperience na viongozi waliokuwa nao, ni jukumu letu kuendelea kukumbusha na kukumbusha na kukumbusha kwamba sikiliza, hili sawa, lakini hili sio sawa. Kwa hiyo lazima ianze maofisini kwetu, ianze manyumbani kwetu. Vita ya maadili na namna ya kurekebisha maadili na kuweka sawa, bahati mbaya haiwezi kuanza kwenye majukwaa ya siasa, haiwezi kuanza kwenye biashara katika kiwanda kilichoanzishwa. Lazima ianze nyumbani kwetu. Kwa sisi tuliotangulia ambaye tuna experience hiyo, ni jukumu letu kuivaa na kujua kizazi kinachokuja lazima tuwaongoze kimaadili.
Labda mwisho itasaidia nini tukiwa na maadili mwisho wa siku kwa wale vijana tunaozalisha katika swala zima la kubadilisha mindset,
Unajua huwezi kubadilisha mindset nusu nusu. Mindset ina vitu vingi sana. Moja kitu cha msingi kikubwa sana ambacho kwa neno la Kiswahili nashindwa kupata, lakini kuna kitu kinaitwa social capital.
mtaji wa kijamii
Mtaji wa nini? Mtaji wa kijamii? Social capital ni mtaji wa namna unavyoishi katika jamii, si ndio? Maadili yanatokea hapo. Maadili yanatokea hapo, na katika fursa kila siku tunasema mtu anapoenda mtaani anamuulizia Godfrey, si ndio? Godfrey yupi? Ah, yule mwizi mwizi yule, yule muongo muongo. Hiyo ni social capital. Hiyo ni investment aliyotengeneza yule mtu. Hakutengenezewa maadili sahihi. Kwa hiyo huwezi kutegemea huyu mtu mwenye hiyo title tayari akakope benki na akapewa hela. Kwa lazima aelewe kwamba sehemu ya mtaji wake yeye kuacha wazo alilonalo ni namna ambavyo maadili yanamtuma na yanambeba yeye ilivyokuwa. Lazima kwenye mtaa uwe na sifa nzuri. Hiyo ndio ya kwanza. Wazo linakuja la pili. La tatu vinaanza kuja vingine sasa. Shule, ulichosoma, nini, hayo mengine madogo. Lakini huna ile msingi wa social capital.
social capital.
Huna, hamna utakachokifanya.
Wewe msingi sana hiyo. Basi Ruge, labda tunakamilisha mazungumzo yetu haya, tukuache uelekee katika majukumu mengine ikiwemo safari sasa ya maandalizi. Neno lako muhimu sasa kwa Watanzania ni nini?
Neno la muhimu wa Tanzania ni kwamba ni Watanzania peke yao watakaofanya mabadiliko kwa ajili ya Watanzania wenyewe. Viongozi wanatusaidia kututengenezea njia tu, lakini sisi tusipofanya initiative wenyewe ya kujisukuma wenyewe. Uzalendo sio kupiga kelele, kuwa mzalendo na ufanye uzalendo. Tunapozungumza kuhusu kubadilika na kujikwamua kiuchumi, anza wewe kufanya, sio kulalamika kwa sababu haikusaidii. Mwisho wa siku, Mtanzania wa ukweli mwenye mindset tunayosema sisi ni yule anayetazama katika fikra mpya, katika kuelewa kwamba dunia ina mabadiliko makubwa sana na ni lazima tu keep up na hayo mabadiliko ili tuweze kushindana na dunia. Kwa mimi nawatakia kila laheri Watanzania waamini kwamba azimio la Kagera, hata kama haupo Kagera kimwili, lakini spiritually naomba uhakikishe unafuatilia, naomba uhakikishe unatengeneza mtu mpya mwenye mawazo mapya, mwenye mindset mpya kabisa, ambaye mwaka 2018, hebu Watanzania wote tutengeneze hela.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.